Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumamosi hii hapa mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee magazeti haya hapa pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ada kila siku asubuhi na mapema nakuwa nakuletea magazeti yetu ambayo yamejitokeza katika nchi yetu yenye amani, yenye upendo nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, basi tuanze na gazeti la michezo ile hapa la Mwana Sport, wanakwambia Simba pamoja na Yanga kitanuka kwa huyu jamaa. Yanga wapania kulipa kisasi cha Luiz ndani msome Edo Kashasha. Mpenzi mtazamaji, wanakwambia TFF ligi kuu ifutwe, anakwambia watano wapya Simba wanashtua. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia ni kiboko yao hawa hapo. Mpenzi mtazamaji, magwiji wanaonekana hapo. Mpenzi mtazamaji, wanakwambia Shefa Ian Wright wataja makocha bora kwa muda wote ligi kuu England. Mpenzi mtazamaji, Arsene Wenger pamoja na huyu hapo Alex Ferguson kama unavyocheki mpenzi mtazamaji. Basi gazeti la Nipashe wanakwambia diwani jela miaka 20 kwa kuhujumu uchumi wa milioni 4. Makanisa yafanya mabadiliko Pasaka. Mpenzi mtazamaji, wanakwambia CAG abaini kasi kubwa ya uvamizi mgodi wa Tanzanite. Wanakwambia 7 wapya wathibitishwa kuwa na virusi vya corona. Ukurasa wa nyuma wanakwambia silaha mpya kutua Yanga. Ni mshambuliaji hatari kutoka UD Songo ya Msumbiji ambaye anatajwa. Pia anakwambia Kasim Aiota Simba 2030. Naona 2003. Katika gazeti la Mwananchi wanakwambia ujumbe wa corona watawala ibada ya Pasaka. Pia hapo wanakwambia sasa kifo siasa kifo cha uchaguzi huru, kilio cha uchaguzi huru, vyama vyaitaka TAKUKURU polisi mezani. Ukurasa wa 23 na unaweza kuikuta hiyo habari katika ukurasa wa nyuma. Nakwambia Karia hatima ligi kuu iko serikalini. Hapo nakwambia mzozo kocha wa Olimpiki wafika patamu. Habari Leo wanatuambia wawili zaidi wafa kwa corona, wapya waongezeka 5. Hapo nakwambia Tanzania yaishukuru China kwa msaada ambao wametoa. Basi katika ukurasa wa nyuma nakwambia Sure Boy ruksa kwenda Yanga, Samata ataka ligi kuu iboreshwe. Yanga kuvuna mamilioni. Gazeti la Tanzania anatuambia wengine wawili wafa kwa corona. Wanakwambia Askofu Dr. Shaw Bogonza wamlilia Askofu Mushemba. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia mke wa Robben apata corona. Wanakwambia corona yachelewesha mchakato wa mabadiliko Yanga. Anakwambia pia likizo ya corona yamchosha Boko. Gazeti la Jamvi la Habari wanakwambia auawa kwa kushindwa kulipa mchango wa choo. Serikali yaimarisha ulinzi mipakani. TAKUKURU ya Manyara yaokoa milioni 2800 284.6 fedha za miradi. Haya kujikinga, fanya haya kujikinga na corona. Ukurasa wa nyuma anatukwambia Manara bilioni 20 za uwekezaji za wanusuru hawa Simba. Kiungo huyu ahofia viwango kushuka. Tishishimbi ajifunga miaka 2 Yanga. Gazeti la Uhuru wanatuambia mawaziri wanawake wazidi kung'ara bara na Zanzibar. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wake wa nyuma nakwambia Legend D atoboa siri nzito, Yanga kuibuka na staili mpya, Nandi aibuka na kitu kipya. Tanzania Daima wanakwambia mawaziri hawa wang'olewa washtakiwe. Anakwambia Kalemani ajitwisha zigo la TANESCO. Pia anakwambia mashirika manne haya hayajiendeshi bila mkopo. Tanzania yatoa bilioni 10 kufufua Tazara. Maumivu yazidi Maumivu zaidi ya korona, vifo vya Watanzania vyafika vitatu, wagonjwa 32. Askofu Gwajima azungumzia video ya ngono. Ukurasa wa nyuma nakwambia GSM yashusha neema mpya huko Yanga Sport Club. Bodi ya ligi korona haijaathiri ratiba ya VPL. Mpenzi mtazamaji, haya hapo ndo magazeti nimekuandalia leo hii Jumamosi njema kabisa hii hapa. Tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema.